Nguvu ya madhabahuUliyoJiunganishaNayo. Bwana asifiwe sana. Madhabahu lazima iwepo, kwanza Mungu wa hiyo madhabahu, alafu madhabahu yenyewe, alafu kuhani wa ile madhabahu, alafu sadaka. Kwa hiyo wazee wetu walitukabidhi kwenye madhabahu kwa hiari zao wenyewe, kwa miungu ambayo mimi na wewe hata hatuijui. Lakini tunaona matokeo ya maagano yaliyofanyika enzi hizo yakitokea kwenye maisha yetu. Umeokoka hujui hii siri na bado unateswa na madhabahu na vifungo na wachawi, na kuna tabia fulani, kwa sababu kila agano lina mwenendo wake na tabia yake. Kwa mfano, baba yako alikufa na sukari. Ukiangalia mtoto wako, ndugu yako wa kwanza, sukari inamuondoa. Wengine vifafa. Ni spiriti zinazotoka kwenye ile madhabahu. Ndio maana unaambiwa usiende kuoa kwa familia ile. Na ukiangalia vizuri familia yenu na familia nyingine hazifanani, hata kama mmetoka kwenye tumbo la mama mmoja. Si kama naeleweka?
Amen.
Kuna watu ukikaa kijijini watu wanasema hawa kama vile wakuja hawafanani na sisi hapa kabisa. Hata ongea yao, tembea yao, wewe angalia tembea yako ya familia yenu, ongea ya familia yenu haifanani na ongea ya familia ya mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kila familia ina Mungu wake, ina roho wake, aidha mwema ama mbaya. Tusonge mbele kidogo. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Mtu yeyote unayemwona amesimama kwenye madhabahu kama hivi mimi leo unaponiona, mtumishi yoyote ana agano. Ndio maana huwa nawaambiaga watu usiwe mwepesi kurusha mawe kwa watumishi wa Bwana. Hata kama unajua amekosea, hata kama unajua kabisa amefanya dhambi. Bible inasema ni nani atakayehukumia adhabu watumishi wake isipokuwa Mungu mwenyewe. Yule aliyeingia agano naye ndio ambaye anaweza kumhukumu. Wewe hujui agano likoje, hujui aliniitia wapi, hujui nini kilitokea, na ukanyanyua mdomo, utakuwa Haruni na Miriam. Na kama uliwahi kufanya hicho kitu, tubu. Kwa sababu umesababisha vitu vingine vimekwama kwenye maisha yako kwa sababu ya hasira ya Bwana. Ngojeni niwaambieni kitu, wana wa Mungu. Musa alikuwa mtumishi wa Bwana. Haruni naye na Miriam walikuwa na watumishi kwenye madhabahu pia. Hiyo hiyo ya Musa. Musa alipoitwa akapewa Haruni, akapewa na Miriam. Miriam alikuwa mwongoza sifa. Haruni alikuwa kuhani mkuu. Ila I want to tell you something. Pamoja kwamba unaweza kuwa mtumishi wa Bwana huko kwenye madhabahu, usije ukathubutu kuinua kinywa chako kwa kiongozi wako. Kwa nini? Kwa sababu agano alikuingiwa na Haruni wala Miriam, agano liliingiwa na Musa na Mungu. Hata kama wewe ni mtumishi wa Bwana, uko chini ya uangalizi fulani, epuka sana kunyanyua kinywa au kuwa against na baba yako. Wangapi leo unafikiri kwamba uko salama? Unafikiri kwamba uko salama? Hujawahi kuongea? Hujawahi kusikia? Katika kusikia kwako hata kama ukusema, uliingia kwenye toba? Ulisema Mungu samehe? Pengine na ulisema yeye ni watumishi wa siku hizi manabii wa uongo. Ulibeba sehemu ya dhambi. I want to tell you. Kwa sababu nataka nikwambie ukweli. Mungu alisema akiwepo nabii katikati yenu, huyo nitasema naye kwa ndoto na kwa maono, ila si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye nitasema naye uso kwa uso. Why? Sasa aliingia agano naye. Agano, mwambie mwenzio agano. Agano. Oh, we. Mwambie tena agano. Agano. Mwambie tena agano. Agano. Wewe una agano? Angalia, wale waliomsema walikuwa ni watumishi wa Bwana, lakini mmoja aliambulia ukoma, mwingine mauti. Sio kama unanielewa?
Amen.
Haruni alipovua tu vazi la ukuhani akafa pale pale. Kasoma Biblia vizuri. Sio kilichomlinda Haruni siku ile Mungu alipoondoka kwenye ile hema ni vazi la kikuhani. Kwa nini? Haruni alitiwa mafuta, hakuingia agano na Mungu.
Musa aliingia agano na Bwana. Unaweza ukatembelea kwenye mafuta ya babako yasikupe kiburi cha kuwa kama baba, kwa sababu baba hana tu mafuta, ana agreement na Mungu.
Amen.
Yeye anapokea maagizo waziwazi from God.
Amen.
Wewe ndoto tu na maono yanakufanya umeshajiona ni nabii wa karne, mtumishi wa karne. Ogopa sana mwana wa Mungu. Kati ya vitu ambavyo vinabeba ghadhabu ya Bwana kwenye maisha ya watu ni midomo. Lakini nataka nikwambie, pengine ulikuwa hujui. Rehema ya Mungu iwe juu yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ogopa sana. I want to tell you, ogopa sana. Ogopa sana, maana watu wenye agano na Mungu hawajaiachwa na Mungu. Hata kama wewe unamuona amefilisika, amechakaa, hajawahi kuachwa na Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Taifa la Israeli liliingia njaa wakati wa Elia. Si ndio?
Amen.
Elia alikuwa kama nabii wa Bwana, alienda kwenye nyumba ya mama mmoja Sarepta. Nabii yuko zake misele, watu wanaangamia njaa. Akafika mahali akakuta mama akasema, nipe chakula nile. Akampa chakula, akamwambia, mimi Bwana sina cha kukupa, maana nikikupa mimi na mtoto wangu tunakufa. Ambaye wewe nipe. Ngoja nikwambie kitu leo. Madhabahu inaweza ikawa mahali. Madhabahu inaweza ikawa mti, ikawa jiwe. Madhabahu inaweza kuwa mtu. Mimi nikawa madhabahu ya Bwana. Tuko hapa wana wa Mungu, hamna mahali tumejenga madhabahu. Miujiza itokee. Watu hawaponi. Unafikiri ni from nowhere? Agano.
Amen.
Mwambie mwenzio agano. Mtu anaweza kuwa madhabahu. Ndio maana kuna waganga wa kienyeji na kuna wachawi. Akikupiga tu jicho unapauka. Ni madhabahu ile. Akaangalia ng'ombe yako ukamui tena. Kuna agano liko ndani yake, spirit amevaliwa na roho fulani. Kadhalika sisi tunaomwendea Kristo tumevaliwa na roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu aletaye uzima kwenye maisha yetu. Wangapi wamenielewa? Uko tayari tuendelee mbele kidogo? Bwana asifiwe sana. Tulikabidhiwa somewhere, ijue nguvu ya madhabahu uliyojiunganisha nayo. I want to tell you, ukitizama madhabahu ulionayo ya kiroho ikoje? Wangapi wameokoka hapa? Nyosha mkono kabisa. Umempa Yesu maisha. Toka umeokoka mpaka sasa hivi, ukiangalia maisha yako yakoje? Tunaongea reality, wana Mungu, sijaja kumpaka mtu mafuta. Kizazi hiki cha Malisa useme ni black and white. Nataka uangalie maisha yako, relate na madhabahu unayoiendea every day. Sisemi uondoke, usinikoti vibaya. Mimi siko hapa kuongea dini ya mtu wala dhehebu la mtu. Kila mtu ana madhabahu. Wewe una madhabahu. Madhabahu unayoiendea inasema nini kwenye maisha yako? Watu wengi sana, I want to tell you, na ndio maana leo nataka nikufungue akili. Madhabahu kama madhabahu ina nguvu, na ile madhabahu ina agano, na ile madhabahu huwa inaachilia vitu kwa ajili ya wale wanaoenda kuiabudu. Kwa hiyo kama madhabahu inazaa pooza, ujue maisha yako yatakuwa na mapooza, kwa sababu kinachokuunganisha kwenye ile madhabahu ni sacrifice unayoitoa. Sadaka unayoitoa ndio inayoleta either upungue sana au uongezeke sana, kutokana na nguvu na agano la madhabahu unayoiendea kila siku. Kwa nini sadaka? Kwa sababu Bible inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake ilipo. Hazina ni nini? Narudia tena, watu wa Moshi, mbona mnaniangalia sana? Nasema hazina ni nini? Sio sadaka. Ni fedha au mali uliyojilimbikizia somewhere au unayoipata kutokana na nini? Jasho lako. So kama nilizungumza hapa nikasema fedha ni roho, Kwa sababu imebeba jasho lako, damu yako. Na Bible inasema katika Lawi 17:11, nimewapa damu juu ya madhabahu ili damu hiyo ifanye upatanisho. Damu haiwezi kufanya upatanisho kama haizungumzi. So kawaida, I want to tell you, damu inazungumza kwa sababu damu imebeba uhai. Kadhalika hazina yako ni uhai wako. Kwa unapopeleka sadaka somewhere, hupeleki fedha kama karatasi au coin, unapeleka damu yako. Hiyo damu inaamua uwe nani kutokana na nguvu ya madhabahu uliyopeleka.
Amen.
Ha, wana wa Mungu, mmenielewa nachoongea? Katika kifungo kikubwa ambacho kinatesa watu wengi ni hapa. Umejiunganisha wapi? Maana kule ulikojiunganisha kunaamua kesho yako, maisha yako, afya yako, biashara yako, maisha yako, everything. So sio kila mahali pa kujiunganisha.